Kwa watu wengi tukitaja neno Thailand, basi moja kwa moja wanamkumbuka mwigizaji Tony Jaa aliyepata umaarufu na filamu zake za Ong Bak, na wengine huwaza matembo tu, ambayo ni alama kubwa katika utamaduni wa watu wa Thailand. Lakini je, ulishawahi kuwaza kuwa nchi hiyo bado inaendeshwa kifalme? Na unafahamu kuna mfalme mpya ambaye anaponda raha na madoido kila kukicha? Mfalme huyu anayeangaliwa na mamilioni ya wananchi kama mungu mtu, anadiriki kuvaa kitopu na kuchora tatuu feki kisha kuzunguka mitaani bila shaka akiwa na michepuko. Kuna mengi sana ya kufahamu kuhusu ufalme na maisha ya kiongozi huyu. Ukitaka kuyafuatilia peke yako, unatakiwa utenge muda wa kutosha, lakini shukrani zitujie Bongo Fasta ambao tumekuandalia kila unalotakiwa kufahamu kuhusu mfalme huyu. Hivyo endapo utafurahishwa na video hii, unaruhusiwa kutupongeza kwenye sehemu ya comment au kwa zawadi mbalimbali. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Katika ulimwengu wa sasa ambao nchi nyingi duniani zinaongozwa na maraisi, watu wengi hawana ufahamu juu ya nchi zinazoongozwa na wafalme, na kuna idadi kubwa ya watu wanaodhani Uingereza ndiyo nchi pekee iliyobakia na mfumo wa kifalme. Kama ni hivyo, naomba ukutane na familia ya kifalme nchini Thailand. Hivi sasa nchi hiyo inaongozwa na mfalme aitwaye Maha Vajiralongkorn, ambaye pia waweza kumwita Rama wa 10. Na jina la Rama wa 10 limetokana na mtiririko wa wafalme tangu ufalme huo uanze chini ya mfalme Rama wa kwanza. Sasa kabla hajaingia mfalme huyu Rama wa 10, nchi hiyo imeongozwa kwa miaka 70 na baba yake aitwaye mfalme Bhumibol the Great, au waweza kumwita Rama wa 9. Mfalme huyu ameongoza kipindi kirefu zaidi kuliko mfalme yoyote Thailand, lakini pia amekaa madarakani kama kiongozi wa nchi kuliko rais au mfalme yoyote duniani katika historia. Kukaa kwake muda mrefu kunamfanya mwanawe, yaani mfalme Rama wa 10, kuwa moja ya watoto wa kifalme waliosubiri taji hilo kwa miaka mingi sana. Mwaka 2016 mfalme Rama wa 9 alifariki dunia, hivyo moja kwa moja taji la ufalme likatakiwa kuchukuliwa na mtoto wake Prince Maha, ambaye sasa tunamwita mfalme Rama wa 10. Mfalme huyu aliyefariki anadaiwa kupendwa sana na watu wa Thailand kiasi kwamba mtoto wake Maha, yani Rama wa 10, aliweka miaka 3 ya kuomboleza kabla ya kutawazwa rasmi kuwa mfalme wa Thailand. Kwa sasa wacha tumfahamu mfalme huyu kabla ya kukalia kiti hicho cha ufalme, alikuwa ni mtu aina gani na maisha yake yalikuwaje? Maha alizaliwa mnamo tarehe 28 Julai mwaka 1952. Baba yake alikuwa mfalme wa Thailand, aliitwa Bhumibol kama nilivyokuambia, au waweza kumuita Rama wa 9, na mama yake aliitwa Malkia Sirikit. Wakati wa ukuaji wake anadaiwa kulelewa kimayai sana kutokana na kuwa yeye ni mtoto wa mfalme, kiasi kwamba mpaka anafikisha miaka 10 alikuwa hajui namna ya kuweka kamba kwenye viatu. Alianza kupata elimu yake ya msingi katika shule ya jumba la mfalme huko Bangkok. Baadaye akaenda katika shule za bweni zilizoko Uingereza na baadaye akamalizia elimu yake katika shule ya kijeshi maalum kwa watoto wa kifalme iliyoko huko Australia. Baada ya hapo akajiunga na jeshi la Thailand ambapo alipitia mafunzo makali, na si nchini kwao tu bali nchi mbalimbali kama vile Uingereza, Marekani na Australia. Katika mafunzo aliyopitia alijifunza na kukidhi vigezo vya kuwa rubani wa ndege ya kijeshi na abiria, na inadaiwa mpaka leo Rama wa 10 huendesha ndege mwenyewe anaposafiri kuelekea ng'ambo. Kutokana na kuwa baba yake alikuwa mzee sana, ilikuwa wazi kuwa kijana huyu atachukua nafasi ya ufalme. Lakini kulikuwa na wasiwasi kama atakuwa mfalme mzuri kutokana na tabia zake, kwani kulishakuwa na tuhuma nyingi juu yake, kwanza kuhusu kuwa na wanawake wengi, kujihusisha na biashara haramu pamoja na kucheza kamali. Lakini wakati ulipofika, ilibidi apewe nafasi ya ufalme. Mwaka 1977 Maha alimuoa binamu yake aitwaye Princess Soamsawali, ambaye kwa pamoja walipata mtoto wa kike. Lakini akiwa na mkewe, Maha alikuwa na mahusiano na mwigizaji mwingine aitwaye Yuvathida, ambaye kwa pamoja wakapata watoto watano, wa kiume wanne na wa kike mmoja. Baada ya kuona hivyo, mkewe akaamua kuachia ngazi. Maha akatoa tamko kuwa mwanamke huyu ndiyo sababu ya ndoa kuvunjika, lakini kwa bahati mbaya sana Soamsawali hakuweza kujitetea, kwani kwa mujibu wa sheria za Thailand ni kosa kisheria kwa mtu yoyote kumsema vibaya mfalme au mtu yoyote kutoka familia ya kifalme.
Kwa kufanya hivyo, unaweza kufungwa jela kuanzia miaka 3 mpaka 15. Baada ya mkewe wa kwanza kuachia nafasi, MAHA akamuoa mchepuko wake Yuvathida mwaka 1994. Lakini kama ilivyo kawaida, baada ya miaka miwili, yani mwaka 1996, mwanamke huyu akakimbilia Uingereza kwa sababu zisizowekwa wazi. Mwanamke huyu aliondoka na watoto wake wote watano. Jambo hili lilimuudhi sana MAHA, hivyo akaamua kutangaza kuwa mwanamke huyo alifanya usaliti katika ndoa. Na hakuishia hapo, akamvua vyeo vyote alivyokuwa navyo kama mtu kutoka familia ya kifalme, lakini pia akampiga marufuku kurudi Thailand yeye pamoja na watoto wake, isipokuwa mtoto wao wa kike tu. Mwaka 2001 akamuoa mwanamke aliyekuwa mhudumu wake aitwaye Srirasmi Sawasdee. Ndoa yao ilikuwa ya siri kwa miaka 4 mpaka walipokuja kupata mtoto wa kiume, ndipo MAHA akaweka wazi habari hiyo. Lakini hiyo haikuwa ndoa ya mwisho. Baadaye MAHA, kwa sababu zisizoeleweka, akamvua vyeo vyote mkewe na kumlipa kiasi fulani cha pesa, kisha akampeleka kuishi katika eneo ambalo halikuwekwa wazi. Lakini pia aliwafunga jela ndugu 8 wa Srirasmi, wakiwemo wazazi wake kwa kosa la kumwongelea vibaya. Baada ya baba yake kufariki mwaka 2016, MAHA sasa alikuwa mfalme wa Thailand. Lakini kama nilivyokuambia kuwa aliacha miaka 3 ya kuomboleza ipite ndipo aweze kutawazwa. Na siku 3 kabla ya kutawazwa alimuoa mwanamke aitwaye Suthida. Kutawazwa kwake hakukuwa kwa kawaida, kwani watu 13,000 walihusika katika magwaridi na shughuli mbalimbali, acha watazamaji, na tembo kibao walitumika pia. Inadaiwa sherehe hizo ziligharimu nchi dola za Kimarekani milioni 14, ambayo ni makadirio ya shilingi bilioni 34 za Kitanzania, na waliziteketeza kwa shughuli ya masaa 6 tu. Miezi miwili baadaye, mfalme akampandisha cheo mwanamke anayedaiwa kuwa mchepuko wake kwa muda mrefu, akampa cheo cha kuwa meja jenerali katika jeshi la Thailand, lakini pia kuwa Royal Consort, yaani mwanamke aliye na cheo kikubwa kutokana na ukaribu wake wa kimapenzi na mfalme. Na tukio hilo lilionekana mubashara kwenye luninga. Hii ikamfanya Mfalme Rama wa 10 kuwa na mahusiano rasmi na ya wazi kwa wakati mmoja katika historia ya Thailand. Lakini binti huyo naye hakudumu na mfalme, kwani mwaka 2019 alifukuzwa na kuvuliwa vyeo vyote vya kijeshi mpaka vya kifalme. Ikadaiwa kuwa hakuwa na nidhamu na alitaka kujilinganisha na malkia. Licha ya kupenda wanawake, mfalme alikuwa na kipenzi chake kingine ambacho ni mbwa aitwaye Fufu. Mbwa huyu alikuwa akihudhuria vikao na matukio makubwa ya kiserikali, lakini pia akapewa cheo kikubwa katika jeshi la anga. Mbwa huyu alipokufa, mfalme alitangaza siku 4 za maombolezo ya kitaifa. Inadaiwa kuwa mfalme huyu hutumia muda wake mwingi Ulaya. Kuna picha zake za aibu ziliwahi kuvuja zikimwonyesha amevaa jinsi na kitopu, huku akiwa amejichora tatuu feki, akiongozana na mchepuko wake wa kila ice cream na kuzurula maeneo mbalimbali huko Bavaria, Ujerumani, ambako hana mchepuko mmoja, bali anadaiwa kuishi katika hoteli nzima aliyokodi iliyojaa mahawara wake ambao anawagawia vyeo vya kijeshi na majina ya heshima nchini Thailand. Jambo hili liliwakasirisha sana Thailand, kwani kwa miaka mingi mfalme huchukuliwa kama mungu mtu na alama muhimu ya utamaduni wao, lakini mfalme huyu alionekana kuwa alama ya aibu. Haya yote yamesababisha kuamka kwa maandamano nchini Thailand kupinga utawala wa Mfalme Rama wa 10, na watu wanahitaji marekebisho ya uongozi wa ufalme nchini humo. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment na usiache kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi.